Bwana sifiwe, watumishi wa Mungu wote mnaonisikia hapo mlipo. Mimi kwa jina langu naitwa Simoni Nyegera, mchungaji toka Tabora. Niko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Naomba watu wote mnayenisikia katika nchi hii ya Tanzania, ndio mbali na mlio karibu. Nitaenda kuomba Mungu, kisha nitasoma maandiko. Mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, wewe ndio Mungu. Nakushukuru kwa sababu pasipo wewe nisingeliwepo hapa. Asante Mungu kwa sababu kwa ajili ya upendo wa ajabu ulioufanya ili niwepo katika uso wa dunia, ili nisimame katika ulimwengu huu au katika nchi hii niweze kutangaza sifa zako na makusudi yako. Baba, nakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi katika mkutano huu, nikiomba na kuamini kwa machache katika jina la Yesu Kristo, amen. Taenda kusoma maandiko katika kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Naona umesikia habari hizi. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee Yesu Kristo. Hizi ni habari ambazo zimeenea si katika nchi tu hii ya Tanzania, hata maeneo mengine ya dunia yanahubiriwa habari za Yesu Kristo. Na itakuwa ajabu kwa wewe mtu wa Tanzania kwamba upate hukumu na huku injili imefika, na injili iliyofika kama tulivyosoma kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee. Injili ni ya bure, injili sio ya kutolea pesa. Kazi yako ni ndogo tu kumwamini Yesu Kristo. Lazima uangalie tangu umezaliwa toka kwenye tumbo la mama yako, ni wangapi waliokufa na kwa nini wewe uko hai mpaka leo? Hapo tujiulize kwanza. Elewa kwamba Mungu anakupenda kuliko. Kwanza amekupa watoto, unao watoto. Mungu amekupa mali, Mungu amekupa ng'ombe, Mungu amekupa cheo. Kuna watu wengine wanalia kwa uchungu, wanasema kwamba right, ningelikuwa hata na cheo, lakini hawajapata. Lakini Mungu amekupa upendeleo wa ajabu, ukawa umefanya nini? Ukawa umepata cheo na una mali tele. Kwa hiyo Mungu amekupenda kwa namna hiyo hiyo. Ina maana kwa namna hiyo hiyo kamleta Yesu Kristo, kwa sababu ipo siku ambayo imeandaliwa ndani ya ulimwengu unaouona. Kuna siku itatokea na ulimwengu mzima utashangaa, kwa sababu wote waliomkataa Yesu Kristo, saa inafika na muda utafika, kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Upendo wa Mungu ulielezwa kwamba jamani, kuna safina tunatengeneza, mwelewe kwamba kuna siku itakuja mvua itanyesha siku 40, wanadamu taisha. Lakini wanadamu walikuwa ni wabishi, walikataa, wakaona kwamba maneno ya Nuhu ni maneno ya hovyo ambayo hayafai. Hata ulipofika wakati Nuhu akaingia kwenye safina, lakini wale watu wakaendelea na shughuli zao. Mvua ilipoanza kuingia, nakwambia hivi, mvua iliingia ikanyesha siku 40, walikufa watu.
Wengine wanajua kuogelea, walienda kwenye miti, walipanda milimani, lakini mvua ilinyesha kutwa nzima, usiku kucha. Ina maana kwamba waliopanda milimani walikufa na njaa. Hata kama mvua inaendelea kunyesha, hakuna kiberiti, hakuna cha kuwashia moto. Kwa hiyo uelewe, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa Yesu Kristo. Ndio maana tunatangaza habari za Yesu Kristo. Kuna siku zinakuja, ina maana katika ulimwengu huu, ulimwengu utapata shida. Kwa hiyo unatakiwa mkimbilie Yesu Kristo, umwamini kuwa ni Mwokozi, akuokoe. Umwamini Yesu Kristo, uondoke katika mikononi mwa shetani, kwa sababu ulimwengu tulio nao na ulimwengu nao tunaokaa, ipo siku inavyozungumza kwamba utakuja kuharibika. Na Biblia inasema kwamba na hii ndio hukumu, kwamba nuru imekuja duniani na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ina maana watu wanahubiriwa habari za Yesu Kristo, watu hawajali, lakini nakwambia hivi, kuna siku itakuja. Ina maana Yesu Kristo unayemhubiri, kuna siku atakuja hapa, na atakapofika katika mazingira haya ya ulimwengu, kanisa litaondoka. Litakapoondoka kanisa, watabaki watu wasioamini tu katika ulimwengu huu. Watakapobaki watu wasioamini katika ulimwengu huu, ina maana kwamba hewa ya oksijeni itapotea ndani ya ulimwengu huu. Watu wateule wote waliomwamini Yesu Kristo watatoweka mara moja, na watakapotoweka mara moja, kama Yesu atakuja wakati wa mchana, ina maana ya kwamba dunia nzima itafunikwa giza nene, na kwa dakika moja tu kanisa halipo. Kama atakuja usiku, mwanga utang'aa, dunia yote watashangaa, na kwa dakika moja kanisa halipo. Watabaki watu waliomkataa Yesu Kristo, na watakapobaki basi hali ya hewa itabadilika ghafla katika dunia hii, na ndio itakuwa kilio cha kwanza cha dunia, kwa sababu watapigiana simu, watasema halo bwana, vipi hapa, mimi nilikuwa na mke wangu nimemkosa. Mwingine anasema kwamba mimi nilikuwa na baba hayupo hapa. Mwingine anasema kwamba mimi nilikuwa na shangazi hayupo hapa, sijui wameenda wapi. Giza limekuja kwa mkupuo na hawaonekani. Tayari watajua kwamba walivyokuwa na hubiri watu wale waliokoka kwamba kuna siku Yesu atakuja. Kumbe Yesu amekuja, kanisa limeenda, dunia nzima itahaha. Wakati ule sasa dunia itahaha, wataanza kujiuliza tufanye nini? Hukumu ya kwanza, ina maana kilio cha kwanza watalia kwa huzuni, kwa sababu dunia nzima itakuwa na kilio kwamba kanisa limeondoka, na watu watategemea nini kitaendelea sasa katika ulimwengu huu, nini kitaendelea? Na dunia sasa, kanisa limeondoka, dunia itasalia pamoja, watu wote waliokuwa na kunywa pombe, walioishi mambo ya zinaa watabaki. Ina maana hewa itabadilika kwa ghafla, mvua zitakoma mara moja. Haya, aliyeshindwa kuokoka kwa sababu ya pombe, nakwambia hivi, mvua zitakoma katika ulimwengu huu ndani ya miaka 7. Hakuna mvua duniani. Binadamu atahaha, binadamu atalia, binadamu atajuta, kwa sababu miaka 7 hakuna mvua. Ina maana hewa itabadilika, ina maana wanyama watakosa malisho ya kuwatosha, binadamu atakosa chakula, mwanadamu ataanza kulia kwa uchungu na kwa mateso. Sijui utalia ukiwa unazungumza lugha gani, utatumia usemi gani, utamlaumu Mungu kwa jinsi gani? Kwa sababu injili ilihubiriwa bure bila pesa. Ulielezwa habari za Yesu Kristo ukiwa unasikiliza hivyo hivyo. Hakuna mtu aliyekuzuia kusikiliza habari za Yesu Kristo, unazisikiliza kila itwapo leo. Lakini sasa hukusadiki, hukuamini, hukukubali. Wakati ule utalia. Utalia ukizungumza vipi? Utamlaumu Mungu kwa namna gani? Hata kama angekuwa na uwezo wa kuzungumza na binadamu, ajieleze kwamba mimi nilileta injili bure, nawapa maji bure, nimewarusha bure, haya ubaya wangu uko wapi? Lakini Mungu hana muda wa kuweza kuzungumza na binadamu. Kwa hiyo dunia itaingia kupigwa. Kwa sababu nasema hii ndio hukumu, kwa sababu nuru imekuja ulimwenguni na watu watakapenda giza. Ina maana kwamba watu watapata hukumu ya ajabu. Na hukumu ya kwanza, ina maana kwamba hukumu ya kwanza, kanisa limeondoka, dunia inaharibika, hakuna mvua miaka 7. Wanyama watakosa maisha kwa tosha na binadamu ataanza kuhaa. Na Biblia inasema baada ya kanisa kuondoka, ina maana itaingia ziki kuu ndani ya ulimwengu huu tunaokaa. Ziki kuu itasaka watu. Hiyo ziki kuu itawatabisha watu. Hiyo siku kuu nakwambia watashindwa wafanye nini, kwa sababu ni ziki, hakuna chakula. Na Itaendelea mpaka wanyama wataanza kusambaa ndani ya mahifadhi, hakuna atakayeshughulika. Ina maana ndani ya kitabu cha Ufunuo nasema nikaona farasi mwekundu na kuna farasi mweusi, kuna farasi wa kijivujivu. Na maana farasi mwekundu anaashiria vita, inaashiria vita, ina maana umwagaji wa damu. Farasi mweusi naye anaashiria mambo ya njaa, ina maana mambo ya njaa. Na farasi yule farasi wa kijivu kijivu anaashiria njaa na vita na tauni pamoja na wanyama wakali. Kwa hiyo binadamu atakabiliwa mambo magumu. Mvua zisiponyesha watu watakosa mahali maji ya kunywa, wataanza kukaa pamoja katika mazingira ambayo ni mazingira ambayo yana maji, watarundikana, na ndivyo magonjwa yatakavyoingia, kama inavyosema Biblia katika Yeremia, katika siku za mwisho mwanadamu atakuwa kama samaki katika uso wa dunia. Watu wataanza kulia, hata walioshindwa kuokoka kwa ajili ya mali, mali hazitawasaidia kwa sababu hali itabadilika kwa ghafla, mvua isinyeshe na kikomo kitakuja mbele ya safari. Nakwambia hiyo ni hukumu ya kwanza kabla ya kwenda jehanamu. Nakwambia kikomo kitakuja kwa haraka, kikomo kitakuja kwa njia nyingine. Haya, kama unavyonisikiliza hapa, kama unavyojua hili jua unaloliona leo, jua unalitazama na kuliona, lakini naambia kwamba lina ukali wa sentigredi nyingi, haya hata 35 milioni inafika, lakini jua hilo unaloliona wakati ule kanisa limeondoka, binadamu amebaki. Ina maana inasema kwamba hapo juu, kule juu, ina maana kuna ozone layer. Ozone layer hapo ina maana kwamba kama blanketi la bluu, kama blanketi la bluu, ina maana kwamba lina kilomita upana kama kilomita 25. Nalo limesimama, jua liko mbele, lenyewe liko katikati hapo. Jua linapenya kwenye mianzi ya jua inapenya kwenye ozone layer kuja duniani. Lakini tangu mwaka 1925 na vita vya pili vya dunia huko, ina maana kwamba Marekani ilipoipiga Japani, ilipopigwa Japani ikawa imefanya nini? Wakawa wamezuiliana kwamba tusitengeneze mabomu ya nyuklia kwa sababu yana hasara kubwa, yanaharibu hali ya hewa, lakini wanaendelea kutengeneza mpaka leo. Swali linakuja hivi, binadamu atalia kwa uchungu ni kama hajaumbwa na Mungu, kwa sababu wakati utafika. Wakati utakapofika sasa, viwanda vinaendelea kuonekana, viwanda vingi vinatengenezwa, nyuklia zinaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo Biblia inasema wakati ule Mungu atalisogeza jua katika uso wa dunia, huku chini utatoka mvuke. Ule mvuke utakaotoka chini utakutana na jua. Utakapokutana na jua, ina maana kwamba binadamu atakosa hewa ya kuvuta. Nakwambia hivi, mwanadamu atalia kwa uchungu, mwanadamu atalia kwa shida, mwanadamu atakondeana. Aliyeshindwa kuokoka kwa sababu ya ulevi, wakati ule hakuna hata pombe. Aliyeshindwa kuokoka kwa sababu ya uchawi, wakati ule hakuna wa kumloka. Aliyeshindwa kuokoka kwa sababu yote ile, binadamu atakuwa level moja. Huku chini mvuke unatoka, ina maana na jua limesogezwa, vitu vya asili vinayeyuka, binadamu anataabika, binadamu analia kwa uchungu. Nakwambia wanafua mavazi wengine wanabaki uchi, watapinda mikono mara mbili, mara tatu, mara nne, mpaka watamtukana hata Mungu aliyeumba kwa sababu ya jua. Litawasaka jua dunia yote, hakuna cha mwanasayansi, hakuna cha waziri, hakuna cha rais, hakuna cha nani. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee Yesu Kristo, lakini hawakumsadiki. Wakati ule ndio watakumbuka, lakini msaada hautaonekana. Kwani wakati wako Mtanzania, ni wakati wako mtu unanisikiliza, ni wakati wako kuokoka unaposikiliza habari za Yesu Kristo. Hili ni tangazo la upendo kwa dunia yote. Ina maana kuokoka, nakwambia ni tangazo la upendo kwa dunia yote, na wala sio kuokoka kwamba ni utalipia hela, ni bure. Hakuna chochote unachodaiwa, ni wewe tu kumwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Tanzania. Kwa hiyo unatakiwa muamini Yesu Kristo, usije ukalia kwa huzuni ukapata aibu pamoja na cheo chako pamoja na mali zako. Na maana muda ukifika hakitakusaidia, utaingia kwenye uchungu, kwenye mateso. Nakwambia jua litaharibu watu, jua litawatesa, Jua litawaumiza, watu watapata tabu na shida kwa sababu walimkataa Mungu. Hiyo inaitwa ziki kuu. Ukisoma katika Mathayo 24 sura 21 huko nasema Mungu ataleta ziki ambayo haijawahi kutokea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo na hiyo ndio hukumu ya kwanza, lakini bado kuna moto wa milele. Moto wa milele ni aibu ya milele. Moto wa milele Jehanamu. Jehanamu ni moto wa milele, humo kuna funza. Moto wa milele ni moto wa kuingia, mtu anatupwa humo hatatoka milele, na hakuna mwisho, na hakuna kusema kuna miaka milioni 2 au milioni 200 kuna mtu atatoka humo. Jehanamu ni sehemu ya kutupwa, ni kama takataka. Bwana asifiwe. Basi sitakuwa na maneno mengi kwa Tanzania. Naelewa kwamba umenisikia, na kama umenisikia basi ni wakati wako wa kusogea hapa mbele ili niweze kukuombea. Kwa hiyo hapa ulivyonisikiliza tu, ina maana ni wakati wako wa kusogea umwamini Yesu Kristo uokoke. Ina maana umpe maisha yako ili awe Bwana Mwokozi wako katika maisha yako. Hata sisi tulihubiriwa kama wewe unavyosikiliza. Kwa hiyo ni wakati wako wa kusogea hapa ili nikuombee. Haya, naomba wote mnaonisikiliza pande zote za nchi ya Tanzania, wewe mahali ulipo hapa, naomba unisikilize, na wewe uliye karibu hapa usogee hapa ili niweze kufanya nini? Kukuongoza sala ya toba. Uokoke, uachane na dunia hii, kwa sababu iko siku moja dunia itakunjwa kama karatasi na itatupwa kwenye moto wa milele. Usitupwe na huku uko hai, kama nilivyokuambia kwamba tangu umezaliwa waliokufa ni wengi, lakini uko hai kwa sababu Mungu ana kusudi la kwamba usije ukapotea ukatupwa kwenye moto. Kwa hiyo ndio maana ni upendo wa Mungu wa kumleta Yesu Kristo ili uweze kumsadiki. Kwa hiyo naomba tusogee hapa, ambao mko karibu nami hapa, na mlio mbali basi hapo mlipo hapo hapo, naomba mtifuatishe maneno, nyie mlio karibia hapa na mlio mbali, naomba mnifuatishe maneno ambao mko tayari kuokoka. Nyosheni mikono yenu hapo ulipo, na wewe unanisikia huko uliko. Basi haya, nashukuru kwa wale ambao tayari mmekubali. Naomba mnifuatishe kwa maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekuwa mtoto wako, na kuanzia sasa nimekuwa mwana, na kabidhi roho yangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu umenikiri mbele ya malaika katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, kwa maneno haya mafupi, hawa ni watu ulioumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Asante kwa sababu wamekukiri ya kwamba wewe ndio Mungu na wameamini ya kwamba wewe ndiye uliyewaumba kwa sura yako. Asante kwa sababu wamekuja mbele bila kuogopa, bila hofu yoyote, bila mashaka. Na wengine wote wanaonisikia pande zote ya nchi ya Tanzania na maeneo mbalimbali, Baba, katika jina la Yesu Kristo umesikia toba yao huko waliko, naomba ulinzi wako ukaongezeke maradufu. Mungu kawashike mkono katika jina la Yesu Kristo. Mungu kawawezeshe wasimame kwa zamu zao, kama jinsi ambavyo Mungu tulisimama na wengine tulihubiriwa, lakini Mungu tukaokoka tukasimama, na wasimame kwa zamu zao, ukawasaidie, ukawawezeshe wakasimame. Mungu asirudi nyuma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi kwa wote mliokiri na kumwamini Yesu Kristo huko mliko, haya mlio mbali. Kwa hiyo nawashauri na kuwaelekeza, mtaangalia makanisa yote huko, makanisa ya Kipentekoste yapo, EAGT ipo, TAG ipo kule Pentekoste. Makanisa yote yanakubali ubatizo maji mengi na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nenda ukaabudu huko, umshike Yesu Kristo huyo uliyemwamini, usimwache, kwa sababu iko siku moja inayokuja, siku ya uharibifu. Watu watalia kwa huzuni na watu watateseka. Kwa hiyo usimame kwa zamu yako kama jinsi ambavyo nimekuelekeza, na Mungu akubariki.